Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi vizuri, hatujapata injury yoyote, sio? Wachezaji wote wako katika afya njema. That's why umeona kwenye training hapa asubuhi, sio? Ni jambo la furaha. Of course baada ya mechi tumemaliza, tumerecover vizuri jana, of course na leo tumefanya section yetu training. Mimi naamini tuko vizuri, tuko vizuri, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana mechi iliyopita. Nafikiri mechi iliyopita imemaliza, hatuna haja ya kuzungumza sana, tunahitaji kufocus mechi ambayo inafuata. Najua ni mechi ngumu, unaenda kucheza wewe na Guinea, timu ambayo wamefanya vizuri hata katika AFCON iliyopita, lakini nafikiri na sisi tulifanya vizuri hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko vizuri na inshallah heri tuenda kupata matokeo wewe. Mpira mchezo wa wazi sasa na mpira sayansi, sio? Kwa hivyo sifikiri kama kuna discipline kumdharau mpinzani ambaye unaenda kukutana naye, sio? So, mpira unabadilika kila siku siku hizi. Kwa hivyo mimi nafikiri kitu tuna experience, eh? Tuna experience. Mimi nishaenda AFCON zote mbili na najua vipi tuna qualify, sio? Kwa hivyo na from my experience, si mechi yetu ya mwanzo muda hata 2018 nafikiri tulitoka draw vile vile. So, kwa hivyo mimi nafikiri tunahitaji kuimprove, tunahitaji kupush wachezaji wetu. Mara nyingi nasema kwamba tunahitaji na kuwa na quality ya aina ya wachezaji ambao kama wanaenda kucheza finali ya AFCON na katika kikosi chetu tuna wachezaji ambao washacheza AFCON mara mbili. Kwa hivyo ni jambo la faraja tofauti na miaka ya nyuma, sio? Na naamini kwamba tuna progress. Kwa hivyo mimi ningesisitiza tu watu tuna wachezaji wachanga sasa hivi hapa, tuwape moyo zaidi, na naamini kwamba mimi naamini tutafanya vizuri katika mechi ambazo zinafuata, sio?
Sisi tumejifunza kupitia mchezo uliopita kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa mgumu tofauti na tulivyoutegemea. Tumekuja kukutana na timu ambayo ni ngumu, lakini makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo uliopita nafikiri tumeanza kuyafanyia kazi toka jana, na leo pia tumeweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Nafikiri kwenye mchezo wa tarehe 10 nafikiri tupo tayari kila mmoja kujituma na kuhakikisha tunapata pointi 3 katika uwanja wa ugenini. Kwanza kabisa sidhani kama kuna mchezaji mwenye pressure kwa sababu tunajua nini tunafanya. Na nafikiri kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo ambayo sio mazuri katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo haijawahi kututoa mchezoni, ila tunaangalia ni wapi tunakosea mara nyingi na kurudi katika uwanja wa mazoezi na kufanya vizuri. Lakini kwenye swala la pressure hatuna pressure sana kwa sababu tunajua nini tunaenda kukifanya na tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri kutokana na maandalizi ambayo tunayafanya. Inawezekana kwa sababu tumeshawahi kufanya mara nyingi na nafikiri wachezaji wengi ambao wamewahi kufanya hivyo wapo kwenye kikosi na walimu pia ni wale wale. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya huko ni kitu ambacho tuna uhakika nacho, na tuangalie ukubwa wa timu, ila tunaangalia sisi wenyewe tunaweza tukafanya nini katika mchezo husika.
Kwamba timu yetu imecheza mechi ya kwanza, tumepata point 1. Kwa hali ya kawaida ya mpira, mchezo wa mpira wa miguu, unapo point 1 pia ni kushukuru. Matarajio yetu kwa kupata pointi 3 ni kushukuru. Lakini mimi niwaambie tu na matarajio makubwa sana, na vijana pia wao na matarajio makubwa. Huwa mechi siku zote hazifanani, lakini kitu kikubwa tu tuwaombee. Lakini pia naomba basi tutumie vyombo vyenu vya habari hivi kuchambua nini, tusiwakatishe tamaa.